Woto kwa kutupeleka na mtaratara namna kunavyoenda. Aidha ni majirani, mambo ni mengi, masaa ndiyo machache. Pale ambapo Oga Obinna ajishindia kesi yake dhidi ya Judge Cinderella au mwite Black Cinderella, pale ambapo yasemekana kwamba Judge Cinderella aliwahi kumtusi Oga Obinna na hivyo Oga Obinna akakimbia kimbikimbi mpaka kotini na kuweza kumshtaki. Ndipo pale pale Judge Cinderella yasemekana kwamba alipanda ndege alfajiri. Nikisema ndege nazungumzia ungo. Alipanda ungo huku akiwanga, yani uchawi si uchawi, mpaka Uganda kwa Museveni ngwa. Alivyofika ghafla bin vu, huku akitafutwa na mapolisi na madisia kila mahali, Jaji Cinderella haonekani. Ghafla bin vu ndipo aliporipotiwa kwamba ameaga dunia. Baada ya kifo chake na kukaa matanga wiki mbili tatu, hapo ndipo alifufuka na kuweza kurudi na kusema kwamba kufa sifi, lakini nitapambana nyinyi. Majirani, tujikumbushe kabla ya kuanza hii kesi ni kitu gani kilitokea between Judge Cinderella na Obinna. Woto woto leta Cinderella.
Swali ni moja, Obinna mbona hajazaa mtoto anafanana Amber Ray?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Eti unatushautia. Unanyege ni kuponze. We usinichanganye saizi. Kisha umana. Una mwingine anajiita Kan Kan. We hiyo jina wewe. Hiyo jina ni unajua ina maana gani? Au mnajiita tu majina? Unajua maana ya Kan? Niulize mi Muhindi wa Bangladesh. Niko single BK. Merupriti uko single tangu lini? Merupriti, since when? Eti uko single. Emu mtap guys, tapuru tapuru guys, tapuru. Eti ako single. Wesu una mume na watoto wewe. Uzuri wote na wajua, si kwa kuwasikia, kwa kuwaona. Mungu awabariki na wapenda sana. Ni uzuri pia nao pia wananijua kwa kuniona kila kitu. Achana Okaro anajificha kama bangi, wakati vitu vingine tunajua tumekaa tu kimya. Una hasira hizo ni nyege. Ah, kumbe ukiwa na hasira ni nyege. Njoo nitanulie basi. Nitanulie ni mwage ndani. Njoo nitanulie ni mwage ndani tupate watoto. Usiwe kama Diana, nimesikia habari zake huko nimeishiwa nguvu. Yeye nataka kufunguka, nimesikia habari nyingi leo ni kumtaratara. Yaani mambo yangu ni mengi sana. Ah, haki Diana na wewe hata kama tu nilishasema nishakusamee. Sitoweka kuzungumzia vibaya as long as wewe ndio utaanza. Lakini chai nayo ambayo ya mambo yenu nitakuwa nazungumza. Kumbe hauna mimba ya mapacha ite hakuna. JB Kiparangoto na evidence ninayo hapa. Tuko mtoto wa kiroho. Mtoto wa kiroho tena. BK sunikatie. How are you? How are you doing? Mwah. Nimekukatia. Guys, tapuru tapuru, kunataka kuwaka moto hapa. Mnasubiri nini? Tap tap na share live tufike 200. Share live watu 700. 700 people. Hao labda mmerogwa. Kuna warning. Warning tena. Kuna warning gani? Yaani wewe una kierere unasema kuna warning. Mimi ambaye niko live sioni. Fardosa Wahedi, sura nzito. Ameona nani nini hiyo eye generator si namna gani? Ah, sichezi game, msiniite huko. Na wana watu wengi kiasi gani? Wanataka kunichezesha game? No. Stop. Off. Ni ndugu zangu wa Somali, nimeona Wana watu wengi afu wamenivuruta. Wanataka kunichezesha game. Ngoja nipe watu wangu content kwanza. Kama hiyo gift ya game watanipa hapa hapa. Nianze kwanza niwape chakula cha akili. Si Mungu anapanga. Hao nifunguke tu tutajuana mbinguni. Me thank you, my sister. Thank you. Thank you. Nitaweka baadaye, sasa hivi nauza sura kidogo, nauza sura kidogo. Picha zangu naika kwanza picha zangu na mimi nijiangalie kidogo. Flyer za nani? By the way, tarehe 15 tuna birthday. Tuna Mia Mid the One, tuna Meru Pretty. So, nitaongelea baadaye kidogo. Ngoja ni catch up kwanza mambo hapa. Kuna mambo na catch up. Hii ni habari ya boy child ni nani guys? Boy child ni huyu ambaye ana Oh, kuna story yake hapa but sijui kama niilete leo. Huyu mwanamke wake. Sisi itaonekana nimevunja ndoa. Haki na mimi sini. Mimi naye nikivuruge. Itaonekana nimevunja ndoa. Tapuru guys, tapuru. Itaonekana nimevunja. Jamani. Thank you sweet. Juzi si mnakumbuka alimtukana. Alikuja akamwagia maji. Baada ya kumwagia maji mwanamke akamtusi. Mnakumbuka? Nina habari yake nzito. Nzito. Si ya boy child, ya mwanamke. Lakini si wana katoto kadogo au si wanalea? Wana katoto. Ilikuwa siku ya alimwagia maji akamtusi. Sasa habari yake imenifuata inbox. Lakini kama na mtoto mdogo naona kama nitavunja ndoa. Nitakuwa chanzo na mimi na Mungu hapendi. We habari zenu, habari zenu mabibi na mabwana popote mlipo duniani. How are you doing my sweetheart darling? Ah, kizungu wewe. Mumeshindaje? Na wauliza kwanza kabla ya kuanza, mnaendeleaje huko mlipo? Mbona mnacheka? Ah ah. Na wauliza mnaendeleaje huko mlipo? Habari za tangu jana, juzi, leo, niambieni, leteni kaifa. Kaifa sbahna, Kiarabu kidogo. Niambieni mko vipi? Changamkeni sasa. Ni muda wa kuchangamka. Kadama kumbe huko hapa. Salamu na sahihi. Hii salamu sahihi. Ilipende uko wapi? Mimi niko zangu Zimbabwe, wewe uko wapi? Kimbi kimbi. Ah. Sasa sijui nianzie wapi. Sijui nianzie wapi, niishie wapi. But it is too much information. Huyu nana roho mbaya huyu. Nilijua tu. Alicia, thank you. Thank you so much. Mungu akubariki. Huyu ana roho mbaya sana. I don't know. Anyway, twende nalo. Popote mlipo, naomba mfunge macho tuweze kuomba before tuanze, na nijitambulishe. Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani. Ukipenda nite Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Omutiso, nite Mr. Onsare au Mahiare, ukipenda zaidi na zaidi Mr. Smile. Yote ni majina yangu. Ukiongeza zaidi Kipruto aka Ruto, Makofi kwangu tafadhali. Yote hayo ni majina yangu, tafadhali nipigeni makofi, msisubiri mpaka nife. Fumbeni macho tuweze kumwomba Mungu kabla ya kuanza. Popote ulipo, Kadama kutoka Germany, Geoffrey, naomba utupe maombi kabla ya kuanza kilichotuleta hapa tafadhali.
Mungu asante kwa vile nimeingia kazi sahii na kushukuru na kuweka mbele Mungu wa Yerusalemu. Mungu nipe kinywaji, mdomo, kimeseo, hii kitu kinaitwa aje, kimoyo, kiteremuso, kiweze ku sauti kugombana, ku share the life. Mungu tia watu wangu na wao waweze kulicharge kweli kweli. Hiyo ndio kazi nafanya. Ona shetani alivile naye nichungulia, atoke aende saa hii kwa Kamau kabla duka sitafungwa, aambie Kamau nikopesa unga mbili nitakulipa. Landlord akuje saa hii amwambie ninataka pesa ya nyumba, kama ana amwambie wacha nitakurupigia kesho. Shetani unanichungulia na kuona katika jina la Yesu, shindwe katika jina la Yesu. Tena malaika Gabriel, shindwe hao mapepo yananichungulia. Mungu nipe kinywaji na roho, nimeingia kazini. To tap tap the screen, share the life.
Tapuru, tap tap the screen and share the live. Hayo ni maombi kutoka kwa Kadama kutoka Germany. Ukipenda zaidi mwite Madam Emeka kutoka Ujerumani huko fyetu katika ubora wake. Navamiwa. Thank you Abujubudu, thank you so much. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Majirani popote mlipo, tumwombe Mungu atuweke, atupe afya njema na atulinde na uadui, na popote tulipo familia zetu zibaki salama. Kama umeshinda salama na Mungu bado anazidi kukuweka hai, mwambie Mungu asante kwa sababu ye ni mweza juu ya kila kitu. Kama ulipitia magumu na sasa bado unacheka, Mungu amekuwezesha zaidi. Naomba mwambie Mungu asante kwa sababu ye ni mweza juu ya kila kitu. Usikose kumwambia Mungu asante siku zote. Majirani, baada ya muda mrefu vita ya kati ya Mpasuka Macho aka Prince Mwiti, ukipenda mwite domo kubwa au domo zege, ya kupigana mwanamke mmoja aitwaye Tindi kisa mayai, mambo yabadilika, sura mpya yaingia ulingoni. Majirani, yasemekana kwamba mwanamke huyo aitwaye Tindi alienda kimbikimbi mpaka kwa Mpasuka Macho aka Domo Kubwa na kumwambia kwamba naomba uweze kunipatia platform niuze mayai. Hapo hapo Domo Kubwa aka Mpasuka Macho au mwite Prince Mwiti ndipo alipomuinua juu juu na kumuuliza, mayai unauza bei gani au shilingi ngapi? Mwanamke huyo Tindi aka Bolingo Nangai, sura nzito kana fagia uwanja airport, ndipo alipodai kwamba yai moja au trei moja shilingi 600. Mwiti alimuinua juu juu na kumpiga ngumi ya chamkwale na kumpeleka Shakahola. Vita zikaanza, lakini majirani, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Tupate namna kulivyoenda na ni kitu gani kinaendelea baada ya hapo.
Nikuulize ati mayai ni 600.
Kreti.
Tindi nilikushukisha. Kwani utatuuna platform yako Kanono wewe si Tindi. Usinilete wewe Kanono. Wewe Kanono, usinilete ukulizo mayai zako polepole. Hauna platform yako, unashinda kunitangaza tangaza hapa. Usije ukinitangaza tangaza mimi.
Nikuulize ati mayai ni 600.
Baada ya hapo, ukisikia Prince Mwiti aka Mpasuka Macho anauliza mayai ni bei gani, ghafla bin vu ndipo alipomvamia na kumwita Kanono na kumkanyaga kipropa kipenda nikilali. Majirani, baada ya mkanyago vizuri, yasemekana mwanamke huyo aitwaye Tindi au Tindi aamua kupata wateja wa kununua mayai kreti 60 at the same time. Makofi kwa Mwiti kwa sababu bila kumcharaza huyo demu asingeweza kuuza hayo mayai. Ndio maana waambia siku zote majirani, popote mlipo, sifa mbaya zote ambazo wanakuletea kwenye maisha yako, ziwe nzuri ziwe mbaya, as long as zipo duniani zitakuinua au Kukushusha. Kwa hiyo makofi kwake. Ndipo Mwiti jana pia alienda na kuanza kumchangishia mrembo huyo au mwanadada huyo, kumchangishia shilingi 60,000 na 20,000, na hapo wakamaliza matatizo ambayo walikuwa nayo. Aidha ni majirani kwa kesi ambayo imekuwa ikimkabili kijana wetu Geoffrey kutoka Germany, kesi ambayo imezua mjadala mtandaoni, kesi ambayo ilifanya watu wakaanza kupigana, marafiki kwa marafiki kuzuliana mazito. Majirani, inasemekana kwamba leo alfajiri saa 1 ya alfajiri asubuhi na mapema, Geoffrey aambatana na loya wake huku akiwa na shilingi 2,000 euro, huku akiwepo na ule kijana wa zamani sura ya kisasa, ukipenda mwite kijana aliyotolewa Kenya kupelekwa Germany, huku akienda kumaliza kesi zao. Geoffrey anatuambia kwamba tumuombe abaki ndani ya Germany, hataki kudepotiwa. Tupate taarifa kamili.
Unaona ile siku mlinichangia mimi nishukuru, nilisave pesa hizo, wala sikukula. Sikukula. Sahii hao wamekujia 2000 euro. 2000 euro na huyo roya mwenye wako na yeye wa kuandika makesi ingine za kuwithdraw hizo makesi nisiwahi deportiwa. Nimewashukuru, nimewaambia kabisa ukweli, siwafichi pesa zenye mlichanga sikukula, hiyo nayo sikukula, wale sikukula. Wacha tu nirudi huko, walae nirudi huko wamalize, because hawa ndio walinisaidia. Sikukula, nilisave. Ndio maana Shiro tunakuja kwa Shiro. Nyinyi mnajua ningerudi Kenya. Hiyo nayo tushukuru, tushukuru Mungu, nitarudi baadaye. Nisiseme online, wako huko, wako wengi, wamekuja wengi guys, sitaki. Tunaenda kuongea haki, niombeni na mimi nibaki Germany, imesaidia watu wengi, msiwahi nichomea na mimi niombeni, niwahi baki Germany, nisiwahi rudi Kenya. Niombeni tu ile nikuje ile ya kutembea, niombeni peke yake. Sasa nenda tunaenda kumalizana, wamalizana, tuna solve makesi ya kitu naombea. Asanteni haki.
Ndipo mwanaume huyo aitwaye Geoffrey aka Bwata Bwata, kichwa ka chapati za alfajiri, aamka asubuhi na kutupa update kwamba anashukuru Mungu kwa kuwa ameweza kukusanya pesa ambayo itamsaidia katika kufuta kesi na kuendelea na maisha mengine. Majirani, hivi nazungumza na nyinyi, kesi ya mwanaume huyo aitwaye Geoffrey inasemekana kwamba imeangushwa chini na hivyo maisha yao ya kawaida yamerudi, huku wakipeana mabusu na mpenzi wake wa zamani aitwaye The Prince, huku wakishikana shikana wakipeana abujubuju na kuambia leo kitanda kitavunjika, lakini tuombe Mungu tu drama ziendelee, kwa sababu ndicho tunachokipenda siku zote. Watuletee drama kama kawaida. Sijui baadaye itakuwaje. Aidha ni majirani, tumwombe Mungu kumwombea sister yetu Sandra, anaendelea vizuri, ako hospitali, na Mungu aweze kumpa nguvu arudi kwa salama, na Mungu amwepushe zaidi, kama kuna kinywaji au kuna vitu vingine alikuwa akitumia, arudi akiwa mwepesi, akiwa mpya kama alivyozaliwa, huku akifocus na maisha yake ya baadaye. Woto woto kwenye mood. Yanazidi kuwa mazito, mambo yanazidi kuwa mazito. Baada ya mwanaume huyo aitwaye King Master kuondoka na gari ya mwanamke wake wa zamani, au kipenda mwite Cindy aka Kinyongi wa zamani, malaya wa kizamani, mlokole wa sasa, Madam Haria. Yasemekana kwamba juzi kati pale ambapo mwanaume huyo aitwaye King Master aka Broki Broki aliweza kulala na Cindy na alfajiri akapewa gari moja kwa moja kwenda mpaka ushagoni kwao kwenye matanga. Ndipo hapo King Master alisema kwamba hana marafiki wa aina yoyote, na hapo watu walipozidi kumshambulia zaidi na kumwambia kwa nini unatumia gari ya mwanamke wako wa zamani na mmeachana? King Master alikuwa na mengi ya kuwajibu. King Master, chukua mic.
Mniache. Acheni nini na mimi. Na hao watu wenye wanasemanga business with X ama hao watu wenye wanasemanga hiyo maneno ya gari. Hiyo maneno ya gari, hiyo gari kabla itokelezee. That was my idea, my plan. Hiyo ndio ilikuwa akili yangu. Mimi ndio nilisema wabuy hiyo gari. Mimi ndio nilisema lazima tubuy hii gari na tukatokelezea na hiyo plan. Mimi ndio nilifanya tukabuy hiyo gari. Nilipigwa na pan juu ya hiyo gari. Nikadhalilishwa juu ya hiyo gari ndio tukapata hiyo gari guys. Sawa. But hii maneno ya mapendo ama hii maneno ya nini, nilikatwa hadi na kisu kwa sababu ya hiyo gari, ndio tukapata hiyo gari. Nilikatwa hadi na kisu. Unasema nini? Why? Mungu atanipatia yangu. We are not competing. But kenye najaribu kuambia mimi asinitaje kwa hizo ujinga, anitoe kwa mdomo. We do the business, then business ikaisha, wache kuwe hivyo. Alafu hii maneno ya mabeshte wangu tafadhali, hii maneno mnanipigiaga simu ati nani anakutaka, maneno yenye mnanipigiaga simu ati nani anakutaka, hebu kuja mbio mbio guys, mwachane na mimi. My mind and my picture is not there. Hapo kuna mwanaume inafaa kuwe respected. Mimi nilikuwa mbaya, mbona sasa nikuwe mzuri? Mimi nilikuwa mbaya, sasa mbona nikuwe mzuri? Si nilikuwa mbaya? Si nilikuwa mbaya guys? Ananiharibia vitu mingi sana. Alafu another thing, I want to keep off with some other friends wenye wanisaidii kwa maisha, wenye wanajipenda wao peke yao ndio wanataka. I went home alone, I do my things alone, then nikarudi. Sasa hivi mnajua niko wapi? Sasa hivi mnajua niko wapi? Si niko Nairobi.
Baada ya hapo mwanaume huyo aitwaye King Master aka Broki Broki, baada ya kuona watu wamemwataki na inasemekana kwamba mapenzi yao wanayafanya kwa siri, ikumbuke kwamba King Master anadeti na mwanamke mmoja aitwaye Simba Jike, mwanamke mmoja tajiri apatikanaye nchini Canada. Sasa basi, mambo ya kujirombosa na kutia ndani, ingiza ndani, chomoa chomoa, ingiza, huku Cindy na King Master wakimalizana nyege. Hayo ni mambo ya chini ya maji, ndiyo maana kwa ground mambo ni tofauti, na inasemekana kwamba chanzo cha King Master kumkana Cindy kwa kamera ni mipango yao ili mboka isiweze kuharibika ya Canada, na mboka upande wa pili wa Cobra Janabi na Cindy isiweze kuharibika, lakini wanakulana kama kawaida, ingiza toa, chomoa, mwaga ndani, mwaga nje, mwaga ndani, mimba choka chi. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Aidha ni majirani, mwanaume mwingine aitwaye Dada Samira aka Samiri kutoka Amerika ametuma ujumbe wa haraka sana kwa yeyote ambaye yuko karibu na Hanna Benta aweze kusikiliza. Mwanaume huyo ajitokeza na kudai kwamba, Mungu nisamehe nisicheke, shetani ashindwe. Ajitokeza na kudai kwamba kwa kuwa mmeamua kuwa baba wa mimba ya Hanna Benta, pia anaomba pesa yoyote muweze kumchangia aweze kupata pombe, kwa sababu huko anaporudi Kenya hivi karibuni anaenda kumtia Hanna Benta mimba ya pili. Hapo hapo ndipo nilipostuka nikasema, duniani kuna kitu gani kinaendelea hapa? Au labda tunachezwa, au labda ni mipango ambayo inaendelea hatujui. Mungu tuepushe machozi, sijui nitalilia chooni au nitalilia msikitini au kanisani hiyo siku. Naomba tuweze kusikiliza ni kitu gani kinaendelea. Woto woto walete.
Nataka saene zinivumilie, mimba imekuwa ndefu. 9 months zimekuwa ndefu sana. 9 months zimekuwa ndefu sana guys. Mnitumie hata saene si hata mimi. Msiache hivyo. Nitapata nguvu ya kuwaletea mwingine lini? Nitawaletea mwingine aje sasa kama hamwezi ni support.
Ni support hata nitafute saa njugu za kununua njugu tena.
So tunaibiwa.
Nitafute saa njugu guys. Kununua njugu ni bei ngumu. Ah, mtakuja kuniua siku moja. Wacha pangi tena. Wewe hivi mnapenda mtoto, mnapenda na mama na baba mtoto. Sasa mwezi penda mtoto, alafu mshinde kupenda baba mtoto. Si hata mimi mninunulia hata saa. Hakuna baby shower ya wanaume? Hata mnaleta NS mbili hapa mnanitumia hapa, mnasema hizi. Hakuna baby shower ya wanaume. Hakuna baby shower ya wanaume mnitumia hata NS mbili tu nitashukuru. Eka namba kwa chini. Ai, naekea gani?
Iko sawa.
Ah, mtaniua mimi siku moja, mtakuja kuniua. But nyinyi na kielele yenu mimi msiniletee huku eti chini niende kuchanga. Mlisema mtoto ni wenu. Umebeba mimba. Yaani nimebeba mimba. Tumbo muone venye imefura. Nimeadd weight, hii weight yote nimeadd ni ya mimba. Ni ya mimba. Hata siku hizi nabomoa kama tractor. Nimeadd weight. Kukuwa na mimba ni kazi.
Huu ni mzima.
Kubeba mimba 9 months ni kazi guys. It's not easy. Munise unakuwa na mood swings hapa.
Huu ni mzima kweli.
Kai, Peter K tena ameshikwa. Captain nitumie kasha ya kutumia. Peter K ameshikwa akifanya nini? Alikuwa anaiba ama? Kai. Peter K ameshikwa akifanya nini?
Kondoo mkosa meno. Sura nzito kama marehemu shangazi yako. Hapo hapo ndiyo dada Samira alipoamua kuingilia katikati na kuanza kumkebehi aliyekuwa mpenzi wake wa zamani au ex wake au ni kubaya kama kitaturamba tutajua wenyewe huko huko. Ndipo mambo yalipoingiliana katikati na kuanza kulia kwamba anakaribia kupeana mimba nyingine, kwa hiyo tukae chonjo. Na inasemekana kwamba wiki ijayo ana uwezo wa kusafiri kutoka Amerika na kuingia wapi? Nchini Kenya, kwa sababu anataka baby mama ajifungue akiwepo. Sasa sijajua ataalikwa hospitali au anakuja by force. I don't know. Naomba kutafakari mwenyewe. Sasa hivi kama kwa mfano Samiri ndo anaingia Kenya, anakutana na Anapenda, afu ukute ni mimba ndio imeleta kasumba yote hii hapa. Afu hii vita si tumeingilia. Mungu wangu, nitaweka wapi sura yangu mimi? Nitaweka wapi sura yangu Mungu? Na ukiangalia huyu jamaa anavyo behave ni kama kuna kitu, lakini sitaki kufikiria vibaya. Au ni deactivate account? Itafanya au ni wageuke wote, niwapige vita mpaka wachanganyikiwe? Itakuwaje hapa? Mambo ni mazito, nafikiria. Nafikiria sipati jibu. It's too much information. Huyu jamaa anaonekana anajiamini. Mimi nikimtazama na jicho langu la kumanina, kuna kitu hakiko sawa. Kuna kitu hakiko sawa. Unajua na kuna kitu kingine nafikiria hapa. Kuna mimba zingine mwanamke akibeba anamchukia mwanaume, anaambia unanuka mavi kwenda shetani, akishazaa tu baby daddy, baby daddy kuja une mtoto, inabidi ulipe ng'ombe. Mama kumanina, walai ng'ombe ndio hiyo inapelekwa. Huyu naye atafanya hivyo kutuumiza. Mimi naona tu atafanya hivyo kutuumiza. Itakuwaje? Wambea na wadaku na wapenda chai, sura zetu tutaziweka wapi? Nafikiria tu. Shetani wote wote, weka ngoma kidogo nikisonga huku nikimlilia Mungu kwa sababu ninayopitia ni magumu. Wote kwa kutupeleka na mtaratara namna kunavyoenda. Aidha ni majirani, mambo ni mengi, masaa ndiyo machache. Pale ambapo Oga Obinna Ajishindia kesi yake dhidi ya Judge Cinderella au mwite Black Cinderella, pale ambapo yasemekana kwamba Judge Cinderella aliwahi kumtusi Oga Obinna na hivyo Oga Obinna akakimbia kimbikimbi mpaka kotini na kuweza kumshtaki. Ndipo pale pale Jaji Cinderella yasemekana kwamba alipanda ndege alfajiri. Nikisema ndege nazungumzia ungo. Alipanda ungo huku akiwanga, yani uchawi si uchawi, mpaka Uganda kwa Museveni ngwa. Alivyofika ghafla bin vu, huku akitafutwa na mapolisi na madisia kila mahali, Jaji Cinderella haonekani. Ghafla bin vu ndipo aliporipotiwa kwamba ameaga dunia. Baada ya kifo chake na kukaa matanga wiki mbili tatu hapo ndipo alifufuka na kuweza kurudi na kusema kwamba kufa sifi, lakini nitapambana nyinyi. Majirani, tujikumbushe kabla ya kuanza hii kesi ni kitu gani kilitokea between Judge Cinderella na Obinna. Woto woto leta Cinderella.
Swali ni moja, Obinna mbona hajazaa mtoto anafanana Amber Ray? Kama utakuwa una compare wanawake na una Amber Ray peke yake na una watoto wa kike. Unaelewa? Hai make sense mtu ambaye ni kala yangu pia yeye ni mweusi kama mimi akuja anidhalalishe online. Swali ni moja, Obinna mbona
Hiyo ni swali ambayo kipindi hicho Jaji Cinderella aliuliza Obinna. Obinna moja kwa moja akachukulia kwamba ni defamation, ndipo alipoenda kumshtaki na kudai kwamba lazima akamatwe aingizwe korokoroni. Katika kesi hiyo majirani, ndipo jana Jaji Cinderella aliweza kushindwa hii kesi, na hapo inahitajika milioni 6 Kenya shillings. Inasemekana kwamba lazima alipe pesa haraka sana. Jaji Cinderella pia alikuwa na majibu yafuatayo kuhusu hiyo pesa milioni 6 Kenya shillings. Jaji Cinderella mjibu Obinna na kusikiliza.
Mbona nikimbie? Unajua ukikimbia ndio kusema hutaki kulipa. Unasimama unalipa, unaambia Yohana, this is it. Mimi I'm clear, I'm clear, I'm declared, I'm going to clear bankruptcy. Baby, wait. Guys, this is law and don't run because you don't have an understanding of law. I'm confirmed bankrupt. I'm a cleared bankrupt. Do you understand? There's no property in my name. I have never been employed anywhere. I do not have a pay slip. What I do for a living is that I sell pussy, and I sell pussy for 30K Ugandan shillings. I can afford. With the highest respect, with the highest respect, I can accept to be sending 30,000, yeah, Ugandan money. That one I can do it very willingly because I am bankrupt. I don't have properties to sell. To be sending him 6 million, please.
Ala.
Yeah, only 6 million. It's just 6 million, oh joy. It's nothing. If I have clients, and I'm begging even some of you to be my clients so that I can be able to pay him while he's seated in Nairobi waiting to. Amesema anataka kufanyia nini? Amesema anataka kumwaga mchanga ya kujenga nyumba yake. So mi nitakuwa nauza kuma Oga Obinna na kutumia pesa. Usijali baba, kuma iko na pesa, kuma iko na biashara sana. Usijali, nitakuwa nauza kuma ninakutumia pesa takataka. Bye bye guys.
Hapo hapo majirani, ndipo Jaji Cinderella ameamua kufunguka na kudai kwamba pesa hiyo yote milioni 6 sitoweza kuipata kwa sababu sina chochote kitu katika maisha yangu ambacho kimeandikwa kwenye nyumba yangu au kwenye gari yangu au kwenye maisha yangu. Hivyo sasa, kutokana na biashara anayoifanya Cinderella ya kuuza chubuli chubuli Uganda, amedai kwamba nitakuwa na kulipa shilingi 30,000 ya Uganda sawasawa na shilingi 1,000 ya Kenya ili kuweza kulipa deni la milioni 6. Na mkumbuke hiyo pesa ni pesa ya kipochi manyoya. Kwa hiyo Obinna popote ulipo, jiandae kupokea pesa kutoka kwa Cinderella anytime soon. Woto woto nipeleke nalo kwa sababu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.